Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano imesema Tanzania ina uhitaji mkubwa wa wataalamu katika sekta ya usafirishaji ili kwenda sambamba na ukuaji wa sekta hiyo. Akizungumza wakati wa ziara ya kutembelea chuo cha usafirishaji nchini NIT iliyofanywa na balozi wa China hapa nchini Lin Jiong, katibu mkuu wizara hiyo Dr. Leonard Chamuriho amesema uhitaji huo upo katika usafirishaji kwa njia ya anga, barabara na maji.
Wana mpango wa kujenga vyuo vikuu vya usafirishaji vitano barani Afrika. Sasa sisi kama nchi yetu wameamua kuchagua kuja kuangalia uwezo wetu kama na sisi tunafaa kuingizwa katika mkakati huo.
Baada ya kufanya ziara chuoni hapo ya kuangalia uhitaji wa Tanzania kujengewa chuo kikuu cha kisasa cha usafirishaji na serikali ya China, Balozi Lin amesema kasi ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania inahitaji ujenzi wa chuo hicho.
We always give the priority to Tanzania. First, as I just talked that Tanzania is a big country, has big demand for this university.